Mheshimiwa Agnes Hokororo ajiandae.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua tunajadili mpango huu wakati dunia inapita kwenye mtikisiko mkubwa wa COVID-19. Nimeangalia ripoti ya World Bank, ukuaji wa kibiashara kidunia, Mheshimiwa Spika, ulikuwa umeshakuwa mpaka kufikia asilimia 64. Lakini baada ya COVID-19 biashara ya dunia imedrop mpaka asilimia 37 ya pato la dunia. Mheshimiwa Naibu Spika, Mwenyekiti, kwa kusema haya ninataka niombe serikali, kwa sababu wataalamu wa kiuchumi wamefananisha anguko hili na anguko lililotokea wakati wa vita ya pili ya dunia. Ninataka tunapokuwa tunajadili hotuba hii ya kujadili mpango, basi tuonyeshe reflection kubwa sana na gonjwa hili la COVID-19 ili tuweze kuchangia ndani ya changamoto hii, tusiwe tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona Mheshimiwa Mwenyekiti, kutekeleza mpango huu, ili tuweze kutekeleza mpango huu tunahitaji fedha ya kutosha. Na nimeona Mheshimiwa Mpango na baadhi ya wabunge wakitoa malalamiko kwa namna ambavyo kumekuwa kuna malalamiko makubwa sana kwenye ukusanyaji wa kodi. Tunahitaji fedha ili kuweza kutekeleza mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tujiulize ni kwa nini tunakusanya kiasi kidogo cha kodi ukilinganisha na nchi nyingine nyingi, lakini pia kuna kilio kikubwa kuhusu mzigo wa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunakusanya kodi asilimia 13 ya pato la taifa. Nimefanya research kidogo, Lesotho wanakusanya asilimia 29 ya pato la taifa. Kenya wanakusanya asilimia 20 ya pato la taifa. South Africa wanakusanya asilimia 28 ya pato la taifa. Ukienda Burkina Faso wanakusanya asilimia 18 ya pato la taifa. Namibia asilimia 30, Zimbabwe asilimia 21.1, Mozambiki asilimia 23 na Zambia asilimia 15.2. Tanzania tunakusanya asilimia 13 ya pato la taifa. Nini sababu? Hii inathibitisha kuna udhaifu mkubwa sana kwenye sayansi ya kukusanya kodi. Ninamuomba Mheshimiwa Mpango anapokuja kuhitimisha hapa atuambie ni kwa nini kuna shida kubwa sana ya malalamiko na kelele nyingi kwenye ukusanyaji wa kodi, na wakati tunakusanya asilimia 13 tu ya pato la taifa ukilinganisha na nchi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijielekeze kwenye hoja yangu ya msingi kabisa ya zao la alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kilimo cha zao la alizeti, kama nchi tunatia kichefuchefu. Naomba niseme hivi, kuna mtu mmoja amewahi kusema Afrika miujiza haitakuja kufika mwisho, na mimi ninaungana naye. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia Afrika tuna ardhi zaidi ya asilimia 60 ya ardhi inayofaa kwa kilimo duniani inapatikana Afrika. Lakini kila mwaka Afrika tunatoa zaidi ya dola bilioni 27 tunaagiza vyakula kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye muujiza huu Tanzania tuko nyuma. Kila mwaka nchi ya Tanzania tunaagiza zaidi ya mafuta dola bilioni 280 kila mwaka kwa ajili ya mafuta ya kula tu. Wastani wa dola milioni 280. Sasa tunatumia wastani wa dola milioni 280 kuagiza mafuta ya kula kwa pesa za kigeni, badala ya pesa za kigeni kuingia ndani kupitia zao la alizeti, kuingia ndani kupitia kuuza mafuta, tunatumia fedha za kigeni kuagiza mafuta kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefanya study ndogo sana kwenye zao la alizeti ambalo limekuwa recognized na WHO kwamba ndio zao linalotoa mafuta bora kabisa. Inaonyesha kwamba karibu nusu ya eneo la Tanzania linafaa kwa ajili ya zao la alizeti. Ukienda Simiyu wanaweza kulima alizeti, Shinyanga alizeti, Singida, Iringa, Morogoro na kwingineko. Lakini cha ajabu tunazalisha tani 800,000 peke yake kwenye zao la alizeti.
Kiasi hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakifiki hata 0.1% ya kiasi cha mbegu za alizeti zinazozalishwa dunia nzima. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka nimalizie, nitoe mfano wa nchi kama Ukraine, nchi ambayo inaongoza kwa kilimo cha alizeti na uzalishaji wa mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi ya Ukraine inazalisha takriban tani milioni 16.5 kwa mwaka, lakini wanalima kwenye square mita za mraba 20,000. Ukisema square mita za mraba 20,000 ni sawasawa na karibu na nusu ya mkoa wa Singida, maana mkoa wa Singida ni square mita za mraba 48,000. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunauza mafuta, tunauza kahawa, tunauza chai, tunauza almasi, tunapata dola bilioni 5 kwa mwaka, na wakati Ukraine hiyo dola bilioni 5 wanaipata kwenye zao moja la kuuza mafuta kupitia alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka nimalizie, kama Ukraine wanafanikiwa, kama Ukraine wanaweza kulima zao hili na wakapata manufaa, sisi tunashindwa nini? Ninamuomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, hebu kaeni chini mtafakari, umizeni vichwa, acheni kumbwera mbwera. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa. Taarifa.
ukiangalia galoni la lita 5 la mafuta ya kula linauzwa 28,000.
Taarifa.
Wananchi wanalia, wananchi wananyanyasika.
Mheshimiwa Jesca Kishoa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Haya.
naomba niwape solution, naomba niwape solution Mheshimiwa Mwenyekiti, kidogo nataka niwasaidie hawa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Umeishaisha. Umeishaisha muda wako. Sasa kule kuna taarifa. Asante sana Mheshimiwa Jesca Kishoa.